Wanangu wa Konde Gang, leo nakuja ku bombo.
Lavalava ametuma salamu za vita kwa Harmonize na yeyote ambaye ataachia wimbo ama album au EP au kitu chochote ambacho kinahusiana na muziki tarehe 15 ya mwezi wa 8 2025, basi kitachomkuta asimlaumu Lavalava. Sasa miongoni mwa msanii ambaye alitangaza kuachia wimbo tarehe 15 ya mwezi wa 8 Ijumaa hii ni Harmonize. Aliweza kuahidi mashabiki zake kwamba itapofika tarehe 15 basi ataachia wimbo ambao upo katika albamu yake ambayo yeye ameipa jina la 31, japokuwa alishawaahidi wa Tanzania na mashabiki zake wa muziki kwamba mnamo mwezi wa 8 tarehe 8 basi ataachia albamu yake ambayo ameiandaa, lakini tarehe 8 imepita na kuna nyimbo yoyote ama albamu yoyote ambayo imeachiwa kutoka kwa Harmonize, na amekuja kuwatangazia kwamba tarehe 15 anaachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Lala. Humu ndani amemshirikisha mwanadada Abigail Chams. Sasa watu wengi sasa baada ya kumuona Harmonize ametease kwamba tarehe 15 anaachia wimbo huo, na Lavalava na yeye ametease kwamba tarehe 15 anaachia EP yake. Sasa watu wanataka kuona sasa ukubwa wa EP na ukubwa wa ngoma moja, kipi ambacho kitakuwa jinsi gani kitaibuka mshindi, ama kati ya Harmonize ama Lavalava, nani ambaye atakuwa mshindi katika hii vita ya tarehe 15. Na Lavalava baada ya kutangaza hivyo ameweza kutease moja kati ya wimbo wake ambao unapatikana katika hiyo EP. Hicho ambacho nimekuanzishia mwanzoni kabisa ni kionjo cha salamu kwa Harmonize kwamba Konde Gang bwana, mimi nakuja hapo tarehe 15, kwa hiyo mkae kwa kutulia. Sasa watu wengi wamekaa wanaisubiria EP ya Lavalava tarehe 15, na mashabiki wengine wa muziki wamekaa wanaisubiria ngoma ya Harmonize na Abigail Chams. Najua ngoma zao watu hao wawili wakikutana wanafanya kitu kimoja ambacho poa sana. Sasa nani ambaye ataibuka mshindi? Wengi wamekaa kwa kutulia kusubiri mziki mzuri kutoka kwa wasanii hawa wawili. Cha kufanya, drop comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update zote ambazo zinajili katika mitandao ya kijamii. Hiyo ndio miongoni mwa story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii sasa hivi baada ya Lavalava kutease kwamba anaachia EP na Harmonize kutease kwamba anaachia wimbo tarehe 15, yani siku moja kila mmoja anaachia kazi zake. Zamani watu walikuwa wanalalamika sana wasanii kwamba oh, nimeachia wimbo na huyu naye kanipandishia, huyu hivi sijui hivi, lakini sasa hivi kila mmoja anashindana na kazi yake. Kazi nzuri basi ndio itafanya vizuri sokoni. Wewe kama kazi yako mbaya basi itabaki tu kuwa mbaya sokoni. Watanzania sasa hivi hawaangalii jina, Watanzania sasa hivi wanaangalia muziki mzuri. Tunafahamu wasanii ambao wametoka WCB sasa hivi, Lavalava naye ni miongoni mwa wasanii ambao wametoka WCB, akiwemo na Mbosso. Mbosso naye alivyotoka WCB alikuja kutease na EP yake ya Room 3 ambayo inafanya vizuri mpaka leo hii, tangu ambavyo ameiachia hadi leo hii bado inasumbua katika mitandao ya kijamii, all digital platform zote ukipita EP ya Mbosso inasumbua kinoma. Sasa Lavalava na yeye amekuja na EP, tuone sasa kitu gani kwa Lavalava kipo baada ya kutoka WCB, na EP yake itasumbua kama ambavyo imesumbua EP ya Mbosso Khan Mshedede. Drop comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe. Mimi niko hapa kukufikishia habari zote ambazo zinajili katika mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, na hakikisha kukupa update zote ambazo unatakiwa uzipate, si ndio bwana? Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.